Pokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Amen.
Amen.
Hili ni neno la Mungu fupi tumesoma hapa.
Iri ni ijambo ry'Imana rigufiya dusomye hano.
Ya tulitaka tuwatie moyo tu.
Twagomba kugira tubatere intege.
Hii mnaona inaitwa meza ya Bwana.
Murabona iyi yitwa ingaburo yera.
Meza maana yake ni chakula.
Imeza bisigura byo ku meza ni byo gufungura ibiryo.
Na mkanuni sana ya kupokea wageni.
Mu migenzo yo kwakira abashitsi,
Kuna Mnyamulenge mmoja alisema
hari umunyamulenge umwe yavuze,
niho wakira umushitsi wiwe
kama unapokea mgeni wake
ukamusohokana,
unamtoa nje,
mukasangira,
munachangia,
mukachangia kakitu.
Mugasangira akantu muronka.
Sasa Wakristo wa zamani
Rero abakristo ba kera
wakati walipoanza imani mpya,
mu gihe batanguye ukwizera gushasha,
Biblia inasema walidumu katika maneno manne.
Bibiliya ivuga ko bagumye mu majambo ashika kuri ane.
Hivi mko hapa Omaruru hapa, kuna maneno manne mnapaswa muyaheshimu
Nk'uku muri hano Omaruru, hariho amajambo ane bisaba ko muyubahiriza
ili kwamba kanisa lenyu likomae.
kugira ngo ishengero ribandanye rikomera.
Neno la kwanza ni kudumu katika mafundisho,
Ijambo rya mbere ni ukuguma mu nyigisho,
ni kumtafuta Yesu zaidi.
ni ukurondera Yesu n'intege n'inkomezi.
Kanisa kukomaa sio kuwa kuimba sana,
Ishengero mu gukomera ntabwo ari ukuririmba cyane cyangwa se ukugira korale niniya cyane,
sio kuwa na kwaya kubwa sana, haiko roho kusema sana,
si uko ngo ni ukuvuga cyane ngo mu mwuka, cyangwa ngo abantu b'amahera menshi, oya.
haiko watu wa pesa sana. Kanisa kukomaa ni mafundisho.
Ishengero mu gukomera ni inyigisho.
Haiko, unajua wanaume na wamama wazima
Urazi abamama n'abahungu
hawawezi kuikala tu wakati hawasikii kitu cha maana.
ntabwo bashobora kwicara bataka barumviriza ikintu cy'akamaro.
Lazima wao wanasikia vitu vya maana.
Ni ngombwa babe bariko barumviriza ibintu bibagirira akamaro.
Hawawezi kuya tu juu ya kuimba tu.
Ntibashobora kuza ngo kubera ngo indirimbo gusa,
Hawawezi kuya tu juu ya mimi iko na franka mingi.
ntibashobora kuza ngo kubera Emile afise amahera menshi,
Ese yeye ndo anakulisha watu yote.
ngo cyangwa bashobora kurisha abantu bose,
Tukue kupigia magoti.
ngo tukwiye tumuhe icubahiro, ariko ni kubera haba hari ikintu.
Ni kwa sababu kuna kitu. Ndio maana unaona kanisa hatufungaki milango.
Nicyo gituma ubona ishengero kenshi ntabwo twugara imiryango, abantu ariko ntibasohoka mpaka bategerezwa kurindira, kubera hari ikintu baba barondera, hari ijambo baba barondera bategereje.
Lakini watu hawatatoka mpaka watasubiri tu. Ni kwa sababu kuna kitu, kuna neno. Na tunapopata matatizo,
Mu gihe duhuye n'ibibazo cyangwa ibigeragezo, ikintu kituremesha ni ijambo, ni ijambo ry'Imana.
kitu kinachotutia moyo ni maneno, ni neno la Mungu. Hapo tunaona fulani alistahimili, alivumilia.
Turashobora kubona ati naka yarageragezwa ariko arihangana,
Fulani naye alivumilia.
na naka nyine yarihanganye.
Ukianza kukompare,
Aho umaze kugereranya,
unaona wewe ungali unaanza tu.
uca ubona wewe ko umenga ntugitangura, uguca wongerwa inkomezi, ukongera imbaraga.
Unajipa nguvu tena. Lakini neno lingine Biblia imesema walidumu katika ushirika.
Ariko ijambo irindi Bibiliya yavuze ngo bagumye mu kusangira, mu kubumwe,
Ubumwe nyine. Walidumu katika ushirika.
bagumye mu bumwe.
Kudumu katika ushirika inakuwaka ni neno la kujua kwa zaidi matatizo yaliyo ndani yako.
Kuguma mu bumwe Ni ijambo bikwinjiza mu kumenya ikibazo kiri muri mwebwe cyangwa kiri muri wewe,
Kujua mateso ya ndani na matatizo ya ndani yaliyo ndani yako.
kumenya imibabaro n'ibigeragezo biri muri wewe.
Unaona hivi niko nafundisha hapa, ndiyo nitamaliza ukafarijika, lakini kuna hatua nyingine ya kukusogea.
Ntubona nk'ubu ko ndiko ndigisha hano, uko ndaza kurangiza ukarema, ariko hari intambuko.